Yes, sasa hivi kupitia skrini yako anaonekana mtoto mzuri Official Nini, na ndo mtu pekee anayechukua dakika zetu kadhaa kupiga naye story. Mambo zima?
Poa. Mzima.
Umependeza sana.
Asante sana.
Kitu gani ambacho unakizingatia sana kabla ya kutoka, iwe out, unaenda kufanya show au shopping?
Mimi kitu ambacho nakizingatia mara nyingi tu ni kuonekana smart. Mimi ni mtu ambaye huwa sina nguo specific za kuvaa, lakini napenda tu nivae nionekane smart. Basi nikishathibitisha kwamba I look smart then natoka.
Unazingatia comment za watu zaidi au mwenyewe ukijiona tu kwenye kioo unajua hapa mimi nishapendeza, acha tu nitoke?
Kuna huyo mtu wangu mmoja huyo namuaminiaga sana. Akishaniambia hapa you go, I just
Nani?
rafiki yangu tu mmoja hivi.
Kiume wa kike?
Wa kike.
Ushai kutoka afu ukaona hii siku sijapendeza kabisa, nimeharibu?
Nimewahi. Hivi unajua kuna ile feeling unaenda sehemu ya watu wengi. Afu ukijiangalia wewe unaona mbona kama mimi sijapendeza. So nimewahi ku experience kitu kama hicho.
Sawa. Nini ni Piskali? Nini ni mtoto mzuri? Nini ni wife material? Jina gani ambapo anahisi kwake linamfaa zaidi?
Piskali. Piskali
Nzuri ka beauty fulani hivi bila makeup anapendeza.
mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Kwa nini? Kwa nini hapo?
Ni mtu ambaye kwanza mimi sipendi mambo mengi. Mimi sipendi mambo mengi, ni mtu ambaye napenda kuwa most of the time kuwa natural. That's why ni mtu ambaye mara nyingi hamnionagi kama nikisuka, sijui au nikivaa mawigi and all that. Napendaga kuwa in my natural look mara nyingi sana, muda mwingi sana nakuwa hivyo.
Role model wako ni nani?
Pande upi?
Huo beautiful unaosema yeye natural, hautumii makeup, pendi mawigi labda.
Kiukweli mimi mtu, kuna watu ambao nawapenda. Nampenda Kelly Rowland. Kelly Rowland ni mtu ambaye ukimwangalia the way she is, she is very beautiful na rangi yake, hana mambo mengi. So ni mmoja kati ya wanawake ambao nawapenda sana.
Sawa, 2020 inaenda kuisha. Nini hatujamuona sana kwenye kazi? Nini ambacho kimekwamisha?
Vitu vingi ni issue za kimanagement pia zimechangia. Siwezi kuziweka wazi kwa sababu kuna vitu vinani limit. Lakini kiukweli nachoweza kusema ni kwamba watu wategemee mazuri kwenye 2021. 2020 lilikuwa kimya kwa muda mrefu kama ulivyosema, ni issue za personal, siwezi kuziweka wazi, lakini watu wategemee mambo mazuri 2021.
Issue za management ndo zimefanya nini asitoe kazi na ziko personal sana. Kwa mwaka 2021 atahama au ataendelea kuwa kwa management hiyo hiyo?
Watajua ikifika 2021.
Ugumu unakuja wapi? Kwa sababu unafanya kazi na mtu ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano.
Haihusiani kabisa kwa sababu mimi nina meneja yangu tofauti kabisa ambaye ananisimamia, ambaye anahakikisha mimi kazi zangu zinatoka on time, ambaye anahakikisha mimi na record, ambaye kahakikisha leo nimefika hapa. Kwa hiyo ni Nay ni bosi, ni mmiliki wa label, lakini sihusiki naye na chochote hadi na watu wengine tofauti kabisa.
Kwa sababu watu wanaona Nini ana kipaji, Nini ameshafika kwenye mainstream, why kama ana stuck sana?
Kama nilivyosema, sio kwamba nilipenda industry imechange. Watu wanataka back to back. Sikupenda, sijapenda, na kama nilivyosema 2021 utakuwa ni mwaka wa tofauti. Watu wategemee vitu vizuri, watu wategemee collab nyingi, nyimbo nyingi. Kwa hiyo yeah,
Au unahisi Nay wa Mitego anakubania sana kwa sababu ushakuwa naye kwenye mahusiano?
sio sababu kabisa. Yaani sio sababu. Nay ni mtu ambaye aliamua kunisupport kwa moyo wake wote na bado ananisupport mpaka leo hii. Kwa hiyo the rest ni story. Ni ukweli tunaojua sisi.
Ukweli?
Tunaojua sisi.
Sawa. Kwa nini unahisi watu bado wanazungumzia sana mahusiano ya Nini na wa Mitego kiasi kwamba kwenye kazi wanaweza wakamsahau, lakini kwenye mahusiano na Mitego na Nini anazungumziwa sana huko?
Kwanza naweza nikasema watu wengi hawaku expect couple yetu, kwa sababu ukiangalia mimi na Nay ni watu wawili tofauti. Mimi ni msichana fulani ambaye niko very calm, Nay ni mtu fulani wa makelele sana. Pili, naweza nikasema kwamba Nay ni mtu ambaye tulikaa muda mrefu kidogo tofauti na watu wengi walivyo expect. Na hata leo hii bado niko naye, mimi tunafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana story naona na Nay haziishi. Mimi nahisi hizo ndo sababu.
Watu kusema unafanya kazi na bosi wako ambaye mpo naye kwenye mahusiano inawapa ugumu. Hemu ya story fikiria kama mimi ndo nakwambia wewe, ungekuwa unaichukuliaje?
Kama nilivyosema awali kwamba mimi na deal na watu wengine tofauti kabisa. Nay ni bosi, Nay ni mmiliki wa lebo ya Free Nation, lakini kuna ma managers ambao wako chini ya lebo wanafanya kazi na sisi wasanii.
Kwa hiyo mimi huwa na deal na hao watu, si deal na Nay. Mimi sasa hivi nikitaka nyimbo, nikiona kwamba nataka nitoe nyimbo fulani, simfuati Nay, mimi namfuata meneja wangu, namwambia meneja, mimi nyimbo hii naona sasa hivi ndio itoke. Kwa hiyo mimi huwa si deal na Nay kabisa.
Unahisi hii pia inakukwamisha kwenye muziki, watu kuzungumza na mahusiano yako na Mitego kuliko kazi?
Ni kweli kwa sababu mi kuna muda, kuna wakati mpaka natamani, kuna wakati nawaambiaga watu kwamba it's time watu wasifocus kabisa na mahusiano yangu, watu kwenye kazi zangu. Yaani unajua ile mtu wakisikia kwamba mtu fulani anatembea na mtu fulani, wanakuwa excited kuliko mtu akisikia nini kaachia kazi. Kwa hiyo yani kuna muda natamanigi kwamba mambo yabadilike, kwamba mtu akisikia mtu fulani kaachia kazi, excitement inakuwa kubwa kuliko mtu akisikia labda anatembea na mtu fulani. Yeah.
Mlikuwa kwa muda gani kwani?
Miaka kadhaa hivi.
Asa mbona huwa mnaonekana tena mpo karibu, mnapiga picha, mnashare picha kwenye mitandao? Hii iko vipi?
Mimi nimeshapitia lini?
Mara mwisho kwenye birthday yake
Ile ilikuwa ya muda mrefu, nilijisikia tu kumchokoza wifi basi. Nothing basi.
jisikia?
Kumchokoza wifi.
Na Nay pia ni mtu ambaye anasifika kwa na tabia ya kupiga sana wanawake wanapokuwa kwenye mahusiano. Ilishai kutokea hiyo Nay alikuzingua mkazinguana kwa staili hiyo?
Naye ni mtu ambaye hapigi wanawake kabisa. Mimi nimeishi naye, nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa. Ni mtu ambaye kwanza hata akisikia mwanaume kampiga mwanamke ni vita kubwa sana.
Unamficha.
Hapana, huo ndio kweli. Hata watu wa karibu ambao wana hang nayo hilo wanalijua. Ni mtu ambaye hapendi kabisa kumpiga mwanamke.
Ila wifi yako mpya unamjua, mke mwenzako.
Mwenzangu tena usiharibu ndoa za watu. Mimi sina mke mwenza. Sema wifi.
Vipi kivipi?
Si wifi yangu kwa bosi wangu.
Unamfahamu lakini.
Sijui namfahamu lakini namsikia sikia tu, sijawahi kumuona hivi.
Ila kwenye picha unamuona.
Kwenye picha, kwenye picha namuona.
Unahisi siku mkikutana ungetamani umwambie neno gani labda?
Ampende sana bosi wangu. Hicho ndio kikubwa.
Nini unachokiongea sidhani kama kinatoka moyoni kabisa.
Sasa mimi kwa sababu mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano tushaachana, tumeamua ku move on. Kwa nini sasa ni
Sasa mme move on vipi wakati bado mpo karibu na mnaendelea kufanya kazi?
feelings zimechange. Hamna tena zile feelings zilizokuwa mwanzoni. Vitu vimechange.
Sababu ya kuachana kwenu ilikuwa ni nini?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Nini amebadilika kimaumbile sasa hivi? Mashavu yamekubali, mwili wake umekubali, huenda akawa na kitoto chetu.
No stress. Sina stress. Kwa nini nisinenepe kwa mfano? He? Uwe kwenye mahusiano ukonde na uwe sio kwenye mahusiano ukonde.
Watu wanadhani labda ni tayari shemeji yetu ameshafanya mambo tayari.
Mimba sio ugonjwa, mimba sio, yani sio kitu cha ajabu, ni baraka. Kwa hiyo mimi nikiwa na ujauzito watu watajua kwamba nini ana ujauzito, watu wataona.
Na sasa hivi kwa wameanza kuona kutoka mabadiliko ya mwili ambayo uko nayo.
Na mtoto akizaliwa ataona.
Wasijali kwenye umbile lako.
Jali kwenye hilo. Wataona.
Uko tayari kwa mama lakini.
Yaani niko tayari siku yoyote muda wowote. Mimi tu.
Umepanga labda ufyatue vizazi vingapi hivi?
Sisi kwetu tuko 9. Ila kwa mimi of course kuwa na familia kubwa ni raha sana, kwa sababu unajua nyumba inakuwa inachangamka, mnakuwa una watu wengi wa kushare nao mawazo and all that. Lakini mimi wawili tu.
Ndio unahisi utawamudu na unaweza kaishi nao.
Yeah.
Na baba ungependa awe mtu aina gani? Maana kuzaa sio issue, labda wanawake pia wanazingatia sana mzazi ambaye aenda kuwa baba wa familia yake. Ungependa awe mtu aina gani?
Kikubwa awe anajua kutafuta, ila mengine tutarekebishana.
Nini Mchaga nini?
Mimi Mnyamwezi wa Tabora. Kutafuta hela, mengine tutarekebishana.
Nini atatulia lakini kwa showbiz zake, kwa kazi yake ambayo anaifanya ya muziki, shows hapa na pale, anakutana na wanaume kila mahali, labda anaweza katulia kuenda situation ya kuwa mzazi.
Of course. Hapa kwenye nimetulia. Kwa nini nisiweze kutulia? Na hapa ndo niko kwenye ile age fulani hivi ya teenager, lakini I'm settled, nimetulia. Kwa hiyo mimi naweza kutulia.
Okay, neno moja kwa kumalizia mwaka huu 2020 kwako ambayo na mashabiki zako wanaokutazama na wanaokufuatilia.
Kwanza nawapenda sana, alafu pia nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport licha ya kukaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Ninachopenda tu kuambia ni kwamba 2021 itakuwa ni mwaka wa tofauti kwangu mimi na kwao.
So kikubwa ni waendelee tu kunisupport. Nawapenda sana.
Ah, big time man.
Thank you.